Zimekatwa kilomita mpaka ndani ya bustani ya wanyama Mbweni JKT, na ndipo nakutana na timu ya wanawake ya taifa Twiga Stars ambao nao wapo ndani ya bustani hii ya wanyama ya Mbweni JKT. Timu ya Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha kile ambacho kinajiri juu ya kikosi hiki cha timu ya taifa ya wanawake. Lakini unaweza kujiuliza lengo ni nini hasa la timu hii ya taifa ya wanawake kuwa hapa ndani ya bustani ya wanyama ya Mbweni JKT. Masau Bwire ni ofisa habari wa JKT Tanzania na JKT Queens, anatueleza lengo hasa la Twiga Stars kufika ndani ya bustani hii ya wanyama ya Mbweni JKT.
Unapofanya jambo lolote ambalo linatumia nguvu, linatumia akili, maarifa, unahitaji walau upate muda wa kurefresh mind. Sasa wachezaji wa timu ya taifa Twiga Stars, lakini pia JKT Queens wamefika hapa. Hii ni zoo ya JKT Tanzania, kikosi hiki cha 836 Mbweni, ambapo wamekuja kufanya utalii wa ndani kama hivi unavyoona. Kuna wanyama ambao wamefundishwa. Ni tofauti na ukienda Ngorongoro, ukienda wapi, hao wanyama utawaona kwa mbali, lakini hapa unawashika, unawalisha, unawagusa, na hii yote wamefundishwa. Kwa hiyo timu yetu hii ya taifa kwa maana ya Twiga Stars na JKT Queens wamekuja kwa mambo hayo makubwa mawili, kufanya utalii wa ndani, lakini pia kurefresh mind. Akili yao iwe tayari na utayari kwa ajili ya mapambano yaliyoko mbele yao.
Sawa, hii inamaanisha nini semaji kwa baadhi ya mambo ya michuano mingine ambayo inaendelea huko mbeleni?
Lengo letu ni kwamba wachezaji wanapokwenda kushiriki mashindano huko wanakokwenda kwa sasa tunayo mashindano makubwa, basi waweze kufanya vyema. Unajua mchezaji anapokutana na vitu kama hivi, basi akili yake inachangamka kwa sababu ya kutazama. Wazungu wanatoka huko wanakuja huku kutalii, ni kwa sababu tu walau akili yao ikae sawa. Na pengine haya mambo pia yanaongeza umri, yanakufanya mwili yes uishi muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wetu wamefanya huo utalii hapa kwa ajili ya kupata walau furaha na raha fulani, lakini pia waone uwekezaji uliofanywa na JKT hapa Mbweni.
Kiongozi wa eneo hili Luteni Kanali Javan Josephat Bwai anaeleza dhumuni na lengo hasa la kualika Twiga Stars kuja kutembelea bustani hii ya wanyama, lakini na mengi mazuri yanayopatikana ndani ya bustani hii ya wanyama ya Mbweni JKT.
Kwanza tunayo faraja kubwa kupokea ugeni wa timu ya taifa ya wanawake ambapo wameitembelea bustani yetu ya wanyamapori iliyoko hapa Mbweni, lakini vile vile wakatembelea hoteli yetu ya Ndege Beach JKT Club. Kwetu kama wadau wa michezo, kama wadau wa utalii, tumevutika sana na uongozi wa Mbweni JKT kutoa mwaliko kwa hawa wachezaji mabinti zetu. Ni wito wetu kwa wengine tuweze kuunga mkono hii juhudi inayofanywa ya kusupport utalii wetu wa ndani. Kwa kawaida tuna gharama nafuu tunayoitoza, ambapo mteja akija atamuona mnyama kwa mbali, mnyama ataitwa kwa ishara ya kengele, atasogea kwa kusaidiwa na wataalamu wetu. Mteja wetu atamshika mnyama na atapewa chakula special cha hapa kwenye bustani ya wanyamapori aweze kumlisha huyo mnyama. Tuna aina kama 4 za wanyama kwa sasa, lakini mpango wetu ni kuongeza wanyama Aina ya ndege. Muda sio mrefu tutakuwa na mbuni, lakini kwa sasa tuna twiga, tuna pundamilia, tuna pofu na jamii ya swala.
Tanzania nchi tamu kweli kweli iliyojaliwa na kubarikiwa vivutio mbali mbali. Je, unamfahamu huyu?
Actually mimi naitwa Thabit Mnyangule, ni mhifadhi ndani ya JKT Mbweni Zoo. Huyu unayemuona ni mnyama anaitwa pundamilia. Ni mnyama ambaye kiasili ni mweusi lakini akiwa na mistari meupe. Kwa watu wengi huwa na confuse kuhusu rangi ya pundamilia wakisema ni mweupe na mweusi. Lakini basically huyu ni mnyama mweusi akiwa na mistari meupe kwa sababu hizo pigment za ngozi yake zenyewe ni ziko black. Kwa ana develop hiyo white stripes baada ya siku chache baada ya kuzaliwa. Hiki chakula tunachomlisha kinaitwa pellet ambacho kina mchanganyiko kama vyakula vinne hivi ndani yake. Ndani humu kuna mashudu, yanaweza kawa ya pamba, ya alizeti au ya mawese. Lakini pia kuna pumba, pumba ni za mahindi actual. Lakini pia tuna majani haya ya green tunaita antioxidant au green vegetables kama carrot, cabbage, Chinese tunachanganya humu. Na kuna majani ya mlonge pia.
Kwa uzuri wa kutimia kwa lengo la kuwa hapa katika bustani hii ya wanyama, Fatma Isa, mchezaji wa Simba Queens, pamoja na Esther Mabanza kutoka JKT Queens wanaeleza ni kwa namna gani wamefurahishwa na kile ambacho kimetendeka mpaka wao kuwa moja ya watu ambao wametembelea bustani hii ya wanyama ya Mbweni JKT.
Cha kwanza na furaha sana kwa sababu hichi kitu kwa hapa Dar es Salaam ni kitu ambacho kigeni kidogo. Tumeshazoea kwamba mikoani huko labda Serengeti au Mikumi ndo kunakuwa na vivutio vya wanyama kama hawa, lakini leo hii sasa hivi Mbweni hapa sehemu ya JKT Zoo ni nzuri pia kwa sababu inatuletea wanyama, tunafanya utalii wenyewe hapa hapa ndani. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu hatupatagi nafasi hiyo ya kwenda mikoani kwenda kuangalia wanyama, lakini leo hii tumepata nafasi kama Twiga Stars pamoja na JKT kuja kujumuika kwa pamoja kuja kuwaona wanyama tofauti tofauti.
Hivi ulisha mara unakumbuka mara yako ya mwisho ni lini kuwa karibu na mnyama kama pundamilia?
Sijawahi, ndio maana naona ni kitu fulani special sana. Twiga Stars na imani kwamba kocha wetu anatu training vizuri na tunafanya vizuri na baadhi ya mashindano mbalimbali tumefanya vizuri. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania pamoja na viongozi wetu, tutaendelea kufanya vizuri na pia kila mmoja ana morali. Kwa hiyo na pia hamna mtu ambaye anaishi na kucheza labda mpira asitaki kutimiza ndoto zake vizuri. Kila mmoja anapenda kufanya vizuri ili jina lake lizidi kuwa kubwa na kuwakilisha nchi yake. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba wachezaji wenzangu tutapambana zaidi tuweze kufika mbali, tuipeperushe bendera yetu vizuri.
Feti wewe ni muoga muoga.
Naogopa kwa sababu ni wanyama bana.
Pundamilia tu.
Ndio wakikupiga teke je? Na tumefundishwa sisi kwamba hawa hawana shida, lakini tusiwe tunakaa nao kwa nyuma hivi, tuwe tunakaa kwa kuangalia mbele. Kwa hiyo ikiwa kwa nyuma hivyo wanaweza akakupiga teke, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwa mbele ukiwa face hivi ndio inakuwa vizuri.
Mwenyewe kumbe mjifunza mzuri sana.
Ya, kwa sababu wanatufundisha hawa watu wa hapa hapa zoo.
Sawa sawa, na umemlisha mpaka chakula kimeisha. Hongera bana.
Asante.
Surely I'm afraid you.
You are afraid.
Oh, yes.
Mbona Feti ameweza?
Ah, no. Huyu mnyama jamani.
Sasa wewe umefundishwa kwamba kazi yako ni kumpa chakula lakini bado unamuogopa.
Yeah, no food. No food. Of course najisikia vizuri, niko na amani kutokana na wanyama ambao tumeweza kukutana nao hapa, ni so friendly. So najisikia amani, so relaxed. Yeah.
Umerelax.
Yeah.
Ila uoga tu.
So unajua ni vitu ambavyo hatuishi navyo, hatuvioni mara kwa mara, kwa hiyo ule uoga lazima uwepo. Heshima yao ipo tu. Yeah. Binafsi inanipa ari kubwa. First of all, kwa leo naweza kusema nimekuja kumeet environment nyingine kwa sababu ni nje ya kempo kabisa, ni mazingira mengine. Na ni mazingira ambayo tumekuja kukutana nayo huku ni so cool. Hayana kelele, hayana nini, kana kwamba unaweza ukaona ni mazingira tofauti ya kuvutia. So fresh ball binafsi nimejisikia vizuri, kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukalearn kwa kwamba apart from kazi, Kwa kwamba kazi ni kazi yangu ndio, na enjoy na najifunza, lakini ukiachana kazi yangu kuna vitu vingine ambavyo vinaendeshwa na wenzetu nje na kazi zetu, na unajifunza vitu tofauti tofauti kama wanyama. Yeah, of course wakati tunasikia kuna mbuga za wanyama, watu waga wanatarajia ni zile kubwa kubwa, lakini hata hapa kwa Dar es Salaam ipo kama hii ambayo ya leo tumekuja kuiona, na ni wanyama wale wale ambao waga tunawasikia kwa largest national park zingine, na wanyama ni wale wale. Kwa hiyo I feel comfortable na najihisi amani na furaha sana.
Umefurahi sana.
Yeah.
Hapa ni Mbweni kama nilivyokuelekeza mwanzo, na JK, mimi ni JK, timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars wapo hapa pamoja kwa kushirikiana na JKT. Hapa ni Mbweni, na ndio maana pia unamuona msemaji wa JKT Queens Masau Bwire akiwa hapa. Lengo ni moja tu, ni kuweza kuweka akili sawa ili wanapozielekea dakika 90 waweze kupambana kwa uzuri utuli kuhakikisha bendera ya taifa ya Tanzania inakaa vizuri na inapeperushwa vyema katika mashindano yote ambayo pengine watakwenda kushiriki baada ya hapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, anayekupa picha ni Wilvin Trends.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.